Chuo Kikuu cha Dodoma kama mmoja wa taasisi za elimu ya juu tumefarijika kwa kupata idadi kubwa ya wanafunzi katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kuliko hata ilivyokuwa huko nyuma. Lakini vile vile walionufaika na mikopo kutoka bodi ya elimu ya mikopo ya elimu ya juu wameongezeka pia. Lakini vile vile chuo chetu, pamoja na haya ambayo nimesema, tumefanya mambo mengine makubwa ambayo nitasema mawili au matatu, mengine tutazungumza wakati mwingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu kwa sasa kinashirikiana na hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa kufanya upandikizaji wa figo. Hivi sasa mpaka sasa tumepandikiza figo kwa wagonjwa 27. Kati ya hao 16 tumepandikiza wenyewe bila wageni kutoka nje. Tutumie fursa hii kuwapongeza kwa kweli madaktari wetu bingwa pamoja na walimu wetu kutoka Shule Kuu ya Afya kwa kazi kubwa hii walioifanya na ambayo wanaifanya kuijengea Tanzania uwezo kutibu magonjwa ya figo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo hilo pia Chuo Kikuu cha Dodoma, hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma imechaguliwa na Wizara ya Afya katika kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kusafisha figo nchini. Hii ni heshima kubwa tuliopewa na Wizara ya Afya katika kuhudumia na kutoa elimu ya jinsi ya kusafisha figo kwa wataalamu wa kusafisha figo hapa nchini. Lakini vile vile mwalimu wetu mmoja mtaalamu kwenye eneo hilo la figo aliombwa na kwenda nchini Liberia kutoa mafunzo ya namna ya kupandikiza figo. Tunampongeza mwalimu wetu huyo, lakini pia hii ni heshima kwa chuo chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo ambalo wewe ni taaluma yako, vijana wetu wa sheria wamefanya vizuri katika mashindano ya mahakama igizi, yani moot court, kitaifa, kikanda, lakini pia kimataifa. Walishinda mwaka jana na mwaka huu, na sasa wanatarajiwa kwenda katika mashindano ya kimataifa. Hii ni heshima nyingine kwa upande huo wa sheria. Kwa upande wa TEHAMA, vijana wetu wameshiriki katika mashindano tofauti, nitaje matatu. Moja ni ya Cyber Star Competition yaliyoratibiwa na TCRA kwa mwaka 2021, lakini vile vile kwa mwaka 2022. Katika mashindano haya yote mawili, vijana wa UDOM waliongoza kwa nafasi ya kwanza mpaka ya nane na kwa nafasi ya kwanza mpaka ya nne kwa mwaka huu. Lakini kama vile hiyo haitoshi, Huawei walianzisha mashindano ya Global Competition kwa Sub-Saharan African countries kwanza, na katika mashindano haya Tanzania ikiwakilishwa na vijana wa UDOM tulishika nafasi ya kwanza. Tulishindwa na wenzetu Nigeria kwa kupata golden prize, lakini UDOM ilipata first prize. Mheshimiwa mgeni rasmi, watafiti wetu hawako nyuma katika eneo hili la TEHAMA. Tumefanikiwa kupata maabara ya akili bandia, yani artificial intelligence, na maabara hii ni ya kwanza katika bara la Afrika kwa kuwekwa katika Chuo Kikuu cha Dodoma na imefadhiliwa na IDRC ya Canada. Nadhani tuwapongeze walimu wetu hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo chuo hiki ambacho sio kongwe sana kwa sababu tuna karibu tu miaka 15 hivi tumeweza kuyafanya. Lengo letu ni kukifanya chuo hiki kuwa chuo bora ifikapo mwaka 2030 katika bara la Afrika miongoni mwa vyuo 20, na naamini azma hiyo tutaweza kuifikia.